Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Na serikali imesema itaendelea kuweka sera nzuri za uwekezaji ili kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi.
Swadakta mtazamaji, asante kwa kuendelea kuichagua TVE. Bado tuko nawe katika TVE Habari, na sasa tuungane naye Godwin Mawanja katika habari za biashara ambazo zimetayarishwa na Ellen Manyangu.
Asante sana Scholastica Mazula na mtazamaji kwenye habari za biashara leo tunaeleza kuwa serikali imesema itaendelea kuweka sera nzuri za uwekezaji ili kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi watakaowekeza katika maeneo mbalimbali nchini na kuiwezesha Tanzania kufikia uchumi wa viwanda. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo leo katika maadhimisho ya miaka 50 ya kampuni ya mafuta na vilainishi ya Total tangu ilipoanza kufanya shughuli zake hapa nchini. Waziri Mkuu Majaliwa amesema tangu mwaka 2015 kampuni ya Total imefanya uwekezaji mkubwa nchini unaokadiriwa kufikia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 200 katika kutoa huduma za uagizaji, uuzaji na usambazaji wa bidhaa za mafuta.
Katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, serikali imeendelea kuboresha mifumo mbalimbali ya uwekezaji hapa nchini kwa lengo la kuwezesha makampuni yote ikiwemo Total kunufaika na uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kupitia Baraza la Biashara mara kwa mara amekuwa anakutana na jumuiya ya wafanyabiashara wa hapa nchini kujadili na kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara na kuwakwaza katika kufanya biashara.
Kwa upande wake, rais wa kampuni ya Total Africa anayeshughulikia masuala ya masoko na huduma Stanislaus Mittelman amesema kampuni hiyo imepanua wigo wake wa biashara kwa kununua kampuni ya mafuta ya Gapco na hivyo kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma.
Total has also invested over $200 million US in the last 3 years through its recent major acquisition of Gapco Tanzania, which allowed the company to reach now 100 service stations. It was a little bit more than 90. The investment in a multi-million dollar lubricant blending plant, and also the introduction of Total innovations and high-tech know-how to Tanzania lubricants industry, which will serve the country and East African region at large.